Atatenda. Amen. Hai, inua juu sasa, inua juu kabisa, zungusha sasa, zungusha mara ya kwanza, zungusha mara ya pili na mara ya tatu. Shangilia jina la Bwana Yesu, shangilia zaidi zaidi zaidi, shangilia zaidi ya hiyo, shangwe na vigelegele zaidi, shangwe na vigelegele zaidi. Amen, amen, amen. Patie mwenzako high five, mkaribishe kwa nyumba ya Bwana. Geukia hata huyu kwa nyuma yako, msalimie, mpatie high five, mwambie Mungu anakupenda, mwambie usikufe moyo, Mungu anakuja kutenda katika jina la Yesu. Mwambie changamuka, mwambie wacha mafikirio mingi. Mwambie wacha mafikirio mingi. Wewe umejaribu umeshindwa. Mwambie Yesu hajawahi shindwa. Mwambie Yesu hajawahi shindwa. Mafikirio mingi.
Wacha mafikira mingi.
Mwambie wacha stress.
Wacha stress.
Mwambie wacha stress.
Wacha stress.
Mungu anakuja katika jina la Yesu.
Mungu anakuja. In the name.
Shangilia jina la Bwana.
Thank you, Jesus.
Amen. Tuketi chini sasa. Mungu awatende mema katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako Mungu anakuja kukutendea. Uko mahali Mungu anatenda.
Uko mahali Mungu anatenda.
Mwambie wale wameshuhudia, mko na wao hapa.
Wale wameshuhudia, mko na wao hapa.
Mwambie usiwe na wasiwasi.
Usiwe na
Mwambie usiwe na wasiwasi.
wasiwasi.
Aliyetendea wengine, mwambie hata wewe atakutendea katika jina la Yesu.
Aliyetendea hata nawe atakutendea. In the name of
Pigia Bwana sadaka nzuri ya makofi.
Thank you, Jesus.
Amen. Nataka tuingie kwa neno, nitengeneze mic vizuri. Bado haijakuwa na sauti nzuri. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Basi iko afadhali katika jina la Yesu. Basi nataka tuingie kwa neno, na Mungu awabariki watu wote na mnaowakaribisha tukaweza kupokea neno pamoja katika jina la Yesu. Thank you Jesus. Na napenda kuabudu, siwezi kuhubiri kama sijaabudu. Simama na miguu yako tukaweza kuabudu. Kuabudu kunaletaga uwepo wa Mungu, kunateremsha nguvu za Roho Mtakatifu zinatawala. Waimbaji wakuji, tuabudu wimbo mmoja katika jina la Yesu. Napenda maana inaletaga uwepo wa Mungu, inaleta nguvu za Roho Mtakatifu wa Mungu zinatawala maishani mwetu. Amen. Haleluya. Tunapoabudu wimbo huu, jitayarishe ili tukaweza kupokea neno la Mungu. Na huwa kila wakati ninasema neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Kwa hivyo unapolipokea neno la Mungu unapokea nguvu za Roho Mtakatifu ambazo zitakubariki, ambazo zitakukomboa, ambazo zitakufungua, ambazo zitakubariki. Amen. Haleluya. Kwa hivyo inua mikono yako sasa mbele za Bwana tukaweza kuabudu kwa wimbo mmoja. Roho wa Mungu ashuke na atawale mahali hapa leo. Roho wa Mungu ashuke na nene na maisha yetu. Baba, mimi na damu yako Yesu ikatakase mahali hapa leo. Mimi na damu yako Yesu na nguvu za Roho Mtakatifu itawale leo. Ufungue mawazo ya watu wako Baba, ufungue Baba macho ya watu wako Bwana. Fungua masikio yao ya kiroho wakaweza kupokea neno hili. Na Baba ukajitukuze mahali hapa, Roho Mtakatifu ukanene nasi kupitia hili neno. Mimi nisionekane bali wewe uonekane mwenyewe Bwana. Hili neno umenipa Baba, lifungua watu wako. Hili neno ukalitie moto wa Roho Mtakatifu. Hili neno ukalitie nguvu za Roho Mtakatifu. Hili neno ukalijaze na uwepo wa Roho Mtakatifu. Ili Baba lipenye ndani ya watu wako siku ya leo. Baba, kilichowafunga Baba kiwaachilie. Maisha yetu iendelee maridima. Wengine ile maisha tunapitia sio mapenzi yako. Kuna mikono ilihusika ndio tukai maisha, lakini Bwana unaweza.
Unaweza.
Baba unaweza, tunakupenda. Roho Mtakatifu.
Wa Mungu naweza. Tunakupa sadaka nzuri ya makofi Bwana na shangwe na vigelegele, Roho Mtakatifu, maana unatawala leo Bwana.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you, Jesus. Yes.
Tangu tulipoanza tumekuona Bwana.
Ndio.
Asante kwa wema wako Bwana.
Thank you.
Yale tusiyoweza Bwana anaweza. Yale tusiyoweza Bwana anaweza. Yale tusiyoweza Bwana anaweza. Tusiyoweza Bwana anaweza. Unaweza Bwana, anaweza. Unaweza Bwana, anaweza. Unaweza Bwana, anaweza. Unaweza Bwana, anaweza. Unastahili kuabudiwa wewe, ni Mungu Baba. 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 Unaweza Bwana, anaweza. Unaweza Bwana, anaweza. Hakuna wa kufanana na Bwana. Hakuna wa kufanana nawe. Hakuna wa kufanana na Bwana. Hakuna wa kufanana nawe. Hakuna wa kufanana na Bwana. Hakuna wa kufanana nawe. Hakuna wa kufanana na Bwana. Hakuna wa kufanana nawe. Wewe unaweza Baba. Unaweza. Hakuna wa kufanana nawe. Wewe wastahili Baba. Haleluya. Hakuna wa kufanana nawe. Pokea sifa Baba. Pokea sifa. Pokea sifa. Wastahili sifa zote. Kufanana nawe. Sifa Baba. Pokea sifa. Pokea sifa. Hakuna wa kufanana nawe. Kupa sifa Baba. Kupa sifa. Haleluya. Kupa sifa. Hakuna wa kufanana nawe. Kuinua Baba. Kuinua. Haleluya. Kuinua. Waweza mambo yote Bwana. Hakuna wa kufanana na Baba. Hakuna wa kufanana nawe. Hakuna wa kufanana na Yahweh. Hakuna wa kufanana nawe. Wewe unaweza Baba. Haleluya. Unaweza. Wewe unaweza Baba. Haleluya.
Kufanana nawe. Wewe unaweza Bwana. Haleluya. Jehova. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Piga shangwe na vigelegele. Amen. Tustarehe sasa, tukaweza kustarehe sasa. Na kama kuna watu wako nje, asha ule yako nje, abi watu wakiweza kuingia ndani, ndio tukaweza kupokea neno la Bwana tukiwa kitu kimoja katika jina la Yesu. Tutulie, zima simu yako sasa, tukaheshimu neno la Mungu, tutulie, tusiwe na movement, tusiwe wakati ushuhuda inatolewa, tokeaga nje hapo. Kama unataka kwenda nje, unaenda nje wakati huo. Tukifika ni neno, unatulia. Sio vizuri kuwa na movement mingi wakati neno linaendelea. Kwa hivyo ni vizuri utulie mahali huko, zima simu yako, tupokee neno la Mungu kupitia Roho Mtakatifu wa Mungu. Na kila mara huwa ninasema neno la Mungu la lazima litimie kwa maisha yako ikiwa wewe utalipokea. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Salimia mwenzako kidogo, mwambie kuwa mtu wa kupokea neno la Mungu.
Kuwa mtu wa
Mwambie usiwe mtu wa kuimbiwa mawazo. Mwambie usiwe mtu wa kuimbiwa mawazo na shetani wakati neno linaendelea.
usikuwe mtu wa shetani wakati neno,
Maana shetani hataki ubarikiwe kupitia neno, lakini ukijua kujizuia, hata wakati mnenaji wa neno ama mhubiri, ama mwenye anaombea neno, anapoombea neno, abianga Roho wa Mungu, tawala mawazo yangu, damu yako Yesu ifunike mawazo yangu.
maana shetani ndio.
Roho ya kuimbiwa mawazo, udhaifu, usingizi, unaambia Bwana Mungu wa baraka uniondolee maroho. Amen, haleluya.
Amen.
Ndio huo ukipokea neno. Huwa ninawauliza hivi, wala watu wako ng'ambo na kanisa zinajaa Kasarani mzima, ni wapi unaonaga ukombozi? Wagasha hiyo na ukombozi huko ni neno linafanya neno linahubiriwa mpaka unaona watu wanalia, naye wanakombolewa, wanapona, wanabarikiwa. Kuna kanisa ninaona na huwa ninaiwatch saa ingine iko Dallas, Texas, ya mhubiri mwingine mkubwa, yaani mpaka parking ni kama eka mbili, parking ya gari, na hakuna ukombozi. Sitaiji huko toto la fire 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 fire. Amen.
Amen.
Kule hakuna fire, ni neno. Neno linalohubiriwa 2 hours, watu wakitoka hapo wamepona, watu wakitoka hapo wamekombolewa.
Umekombolewa.
Lakini imani zetu, ambia mwenzako ubadilike kuanzia leo.
Ubadilike.
Imani zetu tumeziweka kwa fire, ukombozi, sijui nini. Amen.
Amen.
Majini rudie wenyewe, wacha wakufe.
Aha.
Ambia mwenzako toa mawazo yako huko kuanzia leo.
Toa mawazo yako huko kuanzia leo.
Ambia mwenzako toa mawazo yako huko.
Toa mawazo yako huko.
Ombea mchawi akufe. Akuocio agokĩra ũngĩ mũhiũ gũkĩra ũrĩa ũrakuire. Bwana, tuliweka mawazo huko.
Ehe.
Inaendaga hivyo.
Ehe.
Siku moja Mungu alimtuma Ezekiel akamwambia, enda uambie Waisraeli wasifurahie, maana mfalme ambaye ameishi kuwatesa amekufa.
Ehe.
Kutainuka mwingine zaidi ya ule alikuwa.
Alikuwa.
Juu mawazo ilikuwa huko. Ambia mwenzako kuanzia leo, muhujirie hanini, mwambie kuanzia leo mawazo yako yote iwe kwa neno la Jehova.
Kuanzia leo mawazo yako iwe kwa neno la Jehova.
Mwambie mawazo yako yote, nafsi yako yote iwe kwa neno.
Mawazo yako, nafsi yako iwe kwa neno.
Mwambie toka kwa huduma, toka kwa unabii, toka kwa ukombozi, weka imani kwa neno.
Toka kwa huduma, toka kwa unabii, toka kwa weka imani kwa neno.
Amen.
Amen.
Unaona mpaka wanaume wazima wanalia na neno linahubiriwa, lakini tu anajua huko hakuna fire, yeye anataka kupokea neno, apokee Roho Mtakatifu kupitia neno, afunguliwe.
Neno.
Kama hana kazi apate kibali ya kazi, kama hana ndoa apate kibali ya ndoa kupitia neno.
Yes. Ndio.
Ambia mwenzako kupitia neno la Roho Mtakatifu.
Kupitia neno la Roho Mtakatifu.
Na nimeona mpaka headquarter kumeanza kuwa na mabadiliko hiyo. Sasa kama ile unakuta hakuna ukombozi, neno peke yake. Neno linaenda kama 2 hours. Wangapi wanawatchingi jioni? Neno linaenda kama 2 hours. Lakini hawamebarikiwa, hajabarikiwa.
Umebarikiwa.
Ambia mwenzako kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Mwere mothe kwanza gutiri huduma, gutiri ukombozi.
Ehe.
Unaona ũrĩa mwainama.
Ambia mwenzako leo ni neno.
Leo ni neno.
Mwana mũthĩ nĩ kiugo kĩraruta wĩra.
Leo ni neno ina ufunguliwe, upone, ubarikiwe.
Wohorwo, ũhone, ũrathimwo. Haleluya.
Amen.
Mwambie leo ni neno itafanya kazi.
Umuthi ni kiugo.
Amugeukie mwambie hata kama unakasirika.
Hata kama leo hakuna huduma, leo hakuna fire, leo ni neno.
Leo hakuna huduma. Leo hakuna fire. Mwambie leo ni neno. Kamuria waigua atia hau?
Waigua atia?
Kana no kũrathiĩ wega.
Ikorathiĩ wega?
Tubadilishe hiyo.
Ehe.
Tuwe tunapokea neno.
Ndio.
Wacha niwaambie, wakati mwingine neno ambalo hushuka mahali hapa ni la Roho wa Mungu.
Ehe. Kabisa.
Si neno limepangwa, ni neno la Roho wa Mungu.
Ehe. Ndio.
Amen.
Amen.
Wakati unalipokea hilo neno, ikiwa ulikuwa umefungwa unatoka pale kama umefunguliwa.
Ndio. Ndio.
Maana mwenye neno ndiye anakufungua.
Ehe. Ndio.
Mwenye neno ndiye atakuponya.
Ndio.
Mwenye neno ndiye atakubariki.
Ndio.
Mwenye neno ndiye atakupigania.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haufai kuogopa mpaka wachawi, haufai kuogopa chochote, maana mwenye neno.
Ndio. Ndio. Ehe.
Talk to your neighbor, mwambie the owner of the word.
The owner of the mwenye neno
Mwenye neno huyo huyo ndiye anatabiri kwako, huyo huyo ndiye anakukomboa, huyo huyo ndiye anakufungua.
ndiye ndiye
Sasa nataka uwe unapokea neno, neno lenyewe liwe fire kwako.
ndio. Yes.
Kama kuna mapepo imekatalia ndani yako, neno likiendelea moto unashuka, unakausha hiyo magonjwa, unaangamiza hiyo mapepo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Rĩu nĩaigana macenjia, wangapi wamebadilika sasa? Wametoka kwa fire. Pigia Bwana Yesu makofi. Ni vizuri neno lisiwe linahubiriwa tu bure, linaenda tu juu, ni masaa kuhubiriwa, limehubiriwa. Hata huwezi rudia kile kilihubiriwa, huwezi jua hata kulihubiriwa wapi. Amen.
Amen.
Maana we una huko, we ndũrĩ kũu, we wetereire gũkũ ũngĩ. Sasa leo tubadilike. Guza wawili watatu, mwambie leo, leo ubadilike, mawazo yako ibadilike, iache kuona pande hii ingine, mwambie ione pande hii sasa ya neno.
Leo ubadilike, mawazo yako iache ione pande ya neno.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yeah. Na Mungu atawatenda mema, na Mungu atafanya neno lake litimie.
Amen. Amen.
Kuna malaika ama Roho wa Mungu hufuatilia neno ndiye alitimize na lizae matunda kwako. Amen.
Amen.
Kwa hivyo ni vyema tujitayarishe sasa tukaweza kulipokea neno. Na hii microphone yangu itanichokesha, bado si mzuri.
Amen.
Ongeza volume juu kabisa, na kama si mzuri unibadilishie microphone. Nataka tuingie kwa neno la Mungu na tutasoma vitabu mingi, maana kuna ujumbe Mungu amenipea leo. Amen. Kwa hivyo nitasoma vitabu uandike, zile hatutaweza kusoma zote, utaenda kusoma nyumbani, lakini zote zinamaanisha same thing. Amen. Nikitoa itaninyonga na hizi vitu. Thank you Jesus. Thank you Jesus.
Thank you.
Thank you Jesus. Thank you Jesus. Hivyo sasa ongeza kidogo tena. Hivyo basi. Kwa hivyo nataka sasa ukaweza kufungua Biblia yako sasa. Haya, tutaandika vitabu kwanza alafu tusome. Amen.
Amen.
Haya, kuna Luka 7, andika Luka 7:11. Luka 7 from 11. Ezekiel 13:18 to 19. Tena tuende 22. Tena kuna Marko 5:21 to 28. Tena kuna Marko 6 mstari wa 53 to 56. Marko 7 mstari wa 31 to 26. Marko 7 31. Kuna Marko 8:22. Oh, Marko 7 ni 31 to 36. Marko 8:28 to 26. Marko 9:14 to 19.
Yohana 11:38, mstari wa 38, Marko 10 mstari wa 46. Hivyo tumeandika kane tolile. Amen. Haya, tukienda kusoma tutaandika. Kwa hivyo nataka tuanze moja. Tutaanza na Ezekieli 13 mstari wa 18 na 19. Na kabla tusome ndio tuelewe, hata tukisoma neno huwa tunaongozwa na ujumbe. Amen.
Amen.
Wakati tunaposoma neno ni lazima kwanza tujue ujumbe ni gani, ndio tukisoma neno tunajua ni nini tunapokea nini, ama ni nini, ni ufunuo gani tunataka kupewa. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ujumbe wangu wa siku ya leo ni kwamba, na si wangu, ni ujumbe ambaye Mungu ameachilia na ameniletea nikuletee, ni kwamba chochote kiko ndani yako hakisi cha Mungu lazima kiondoke. Haleluya. Ninarudia mara ya mwisho, chochote kiko ndani yako ama mambo yote unapitia na si ya Mungu lazima iondoke.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Narudia mara nyingine tena ya mwisho kwa wale wanaandika ya kwamba chochote kiko ndani yako ama chochote unapitia na si cha Mungu lazima kitaondoka.
Ndio. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kĩrĩa gĩtũmaga tũrĩmĩre mbembe kana mboco nĩ kweheria ria.
Ndio. Aha.
Haleluya.
Amen.
Ongea na Kiswahili. Kĩrĩa gĩtũmaga tũrĩmĩre mbembe na mboco
Chenye hufanya tupalilie mahindi na maharagwe ni kuondoa magugu,
nĩ kweheria ria, tondũ ria nĩ rĩkũgiria mbembe na mboco cikũre wega.
maana magugu itazuia kukua vizuri.
Na ndio sasa Mungu amenituma nĩkĩo Ngai andũ mangwĩre atĩ kĩrĩa kĩgirĩtie ũkũre na ti Ngai warehire no nginya gĩkweherere ũmũthĩ.
Ndio maana Mungu amenituma nikwambie chenye kimezuia ukue na sio Mungu alileta, lazima kitaondoka leo.
Kĩrĩa gĩkirĩtie mũtũrĩre waku ũthiĩ na mbere na ti Ngai ũtũmĩte, nĩ mũndũ wa thĩ ũtũmĩte, lazima leo kitaondoka.
Chochote kinyamazisha maisha yako na sio Mungu amesababisha, ni mwanadamu, lazima kiondoke.
Haleluya.
Amen.
Maana mambo ingine tunapitia sio mapenzi ya Mungu, ni watu walitufanya hivyo.
Ndio, ndio, ndio.
Haleluya. Kwa hivyo hiyo ndio ujumbe wangu wa siku ya leo, na ndio nikasema hili neno ulishike na ulipokee, maana neno linapokuwa likiendelea, Mungu anaachilia nguvu zake leo, na achilia nguvu za Roho Mtakatifu leo, zikufungue, zikukomboe, zikuponye leo, maana magonjwa iliyo ndani yako sio ya Jehova, ni mtu alileta.
Amen. Amen. Ndio. Amen. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Peace. Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Hũrĩra Yesu rwĩ rwega.
Thank you, Jesus.
Pigia Bwana sadaka nzuri ya makofi. Wangapi tumeelewana? Geukie mwenzako mwambie chochote kiko ndani yako
Chochote kiko ndani yako,
ama yale mambo unapitia na sio Mungu amesababisha
yale mambo unapitia, na sio Mungu amesababisha, na sio Mungu alileta,
na sio Mungu alileta, lazima kikuachilie leo, lazima uendelee leo, lazima ufunguliwe leo, ndio maisha iendelee.
lazima kikuachilie leo, lazima uendelee leo, lazima ufunguliwe leo, ndio maisha iendelee.
Chochote kinafanyika maishani mwako na sio mapenzi ya Bwana, lazima kitaondoka.
Chochote kinafanyika maishani mwako na sio mapenzi ya Mungu, lazima kitaondoka.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Gusa mwingine mara ingine, mwambie chochote ninataka iingie kwa mawazo yako, mwambie chochote ambacho napitia, mambo yote mabaya unapitia na sio mapenzi ya Jehova, lazima itaondoka leo.
Chochote, ndio, chochote ambacho unapitia, mambo yote ambayo unapitia na sio mapenzi ya Mungu, lazima itaondoka.
No nginya ria rĩu rĩahandirwo rĩragiria mũmera ũmere, tũrĩmunye tũrĩeherie ũmũthĩ.
Yes, kinachozuia mimea lazima tung'oe leo.
Haleluya.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Thank you, Jesus.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya, nataka kwanza tusome Ezekiel 13, Ezekiel 13 mstari wa 18 na 19.
Ndio. Ehe. Ndio.
Tena tusome mstari wa 22 katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Na tusome Ezekiel 13 mstari wake wa 18. Na useme, hili ndilo Bwana Mwenyezi asemalo, ole wao wanawake washonao hirizi za uchawi juu ya viwiko vya vyovyote Na kutengeneza shela za urefu wa
Ehe. Ehe. Heri wao washonao pete za hirizi,
za uchawi juu ya viwiko vyao vyote, na kutengeneza shela za urefu na aina mbalimbali kwa ajili ya kufunika vichwa vyao kwa makusudi ya kuwanasa watu.
za uchawi, Kwa makusudi ya kunasa maisha yetu, kwa makusudi ya kukufunga, kwa makusudi ya kukuangamiza.
Je, mtatega uhai wa watu wangu, lakini nyinyi mponye wa kwenu? Na ninyi mponye wa kwenu. Wacha nirudie. Je, mtatega uhai wa watu wangu, lakini ninyi mponye wa kwenu?
Haya, ingia 22.
22 inasema hivi. Kwa sababu mlivunja moyo wenye haki kwa uongo wenu.
Kwanza mlifunga mpaka watu moyo.
Wakati mimi sikuwaletea huzuni, na kwa kuwa mliwatia moyo waovu ili wasiziache njia zao mbaya, na hivyo kuokoa maisha yao. 23. Kwa hiyo hamtaona tena maono ya uongo wala kufanya ubashiri. Nitawaokoa watu wangu kutoka mikononi mwenu, nanyi ndipo mtakapojua kuwa mimi ndimi Bwana. 14.
Haya, wachia hapo. Amen.
Amen.
Haya, ingia Luka 7 mstari wa 11. Luke 7 mstari wa 11.
Luka 7 mstari wa 11, Biblia yasema, baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje. Ni mwana wa pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie.
Usilie.
Akakaribia akaligusa jeneza. Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, na kuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake.
Haya, wachia hapo, twende mwingine afungue Marko 5 21 to 28. Mchungaji mwingine afungue Marko 6 53 to 56.
Amen.
Hivyo.
Marko 5 mstari wa 21 mpaka 28. Wacha tusome. Hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudia ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Mstari wa 22, akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake. Aya, 23, akimsihi sana, akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, nakuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Mstari wa 24, akaenda pamoja naye, mkutano mkuu wakamfuata wakimsonga songa. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfai hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, nikiaguza mavazi yake tu nitapona.
Amen. Niachie hapo. Tuko na Marko 7 mstari 31 to 2, 31 to 36.
Marko 7:31 inasema hivi.
Kisha Yesu akaondoka sehemu za Tiro, akapita katikati ya Sidoni hadi bahari ya Galilaya na kuingia eneo la Dekapoli.
Ehe. Ehe. Ehe.
32. Huko watu wakamletea Yesu mtu mmoja kiziwi ambaye pia alikuwa kigugumizi.
Ehe. Ehe.
Wakamuomba aweke mkono wake juu ya huyo mtu na amponye.
Ehe.
33. Baadaye Yesu akampeleka yule kiziwi kando mbali na watu.
Ehe.
Yesu akatia vidole vyake masikioni mwa yule mtu, kisha akatema mate na kuguza ulimi wa yule mtu.
Ehe. Ehe.
34.
Ehe.
Ndipo Yesu akatazama mbinguni, akavuta hewa ndani kwa nguvu, akamwambia, Efatha, yani funguka.
Ehe. Ehe. Ehe.
35. Mara masikio yake yakafunguka na ulimi wake ukaachiliwa, akaanza kuongea sawasawa.
Achia hapo. Sasa hizo vitabu zingine tumeacha tutavisoma. Sema tusome, unasoma hiyo next.
Ndio.
Amen.
Amen.
Haya, ni uko weka Biblia chini sasa. Tukiingia kusoma tutasoma pamoja. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumbusha mwenzako ujumbe wa leo. Mwambie chochote kiko ndani yako na sio Mungu alileta, lazima leo kikuachilie.
Chochote kiko ndani na sio Mungu alileta, lazima leo kikuachilie
Mwambie kupitia nguvu za Roho Mtakatifu.
kupitia nguvu za Roho.
Haleluya.
Amen.
Neno limetuambia kwanza katika Ezekieli 13 mstari wa 18 hadi 19 na 23 kuendelea mbele, ya kwamba Mungu alipotazama Waisraeli aliwahurumia, maana kuna mambo walikuwa wanapitia, wengi wanakufa vifo hazieleweki.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
Haleluya. Na akagundua kwamba sio yeye anafanya wakufe.
Amen. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Bali kuna watu wanahusika wakufe, na ndio maana akagundua kumbe kuna watu wanafunga ilizi, kuna watu wanachukua uchawi, wanamaliza watu, wanafunga watu moyo, watu wakiweka biashara zinaisha, watu wakipata ndoa zinaisha, watu wakijaribu kila kitu kinaisha.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
Akagundua hii si mapenzi yangu, kuna mambo mabaya inaendelea.
Ndio. Ndio.
Haleluya. Na akamtuma Ezekieli nabii wake, akamwambia enda kwa Waisraeli, waambie haya mambo wanapitia, kuna watu wanahusika.
Amen. Ndio. Aha. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Lakini akawaambia watabirie.
Aha.
Amen.
Amen.
Waambie ya kwamba imetosha kumaliza watu wangu, wanaua watu wasiostahili kufa.
Ndio. Aha. Kabisa. Aha. Aha.
Haleluya.
Amen.
Wanaostahili kufa wanafanya wakae uhai.
Ndio. Ndio.
Haleluya. Na ndio Mungu akaanza kazi ya kuangamiza wale wote walikuwa wanafanya Waisraeli wakae na maisha ya kilio.
Amen. Aha. Ndio. Ndio. Aha.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana leo nimekuja kuletea habari njema ya kwamba mambo yote unapitia, hii kilio unapitia, unaweka biashara inaanguka, unaweka kazi inaisha, ukipata ndoa inaisha, ukipata pesa haikusaidii.
Ndio. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Sio mepesi ya Jehova.
Yes.
Ambia mwenzako sio mapesi ya Mungu.
Sio mapenzi ya Mungu.
Kuna mkono unahusika, kuna watu wanahusika, kuna maroho inatembea, kuna maroho inakufunga, na sio mapenzi ya Jehova.
Kuna mkono kuna watu wana maroho kuna maroho inakufunga. Ndio.
Na ndio maana nimesema leo, as I am preaching today, I will be releasing the power of the Holy Spirit ndani ya maisha yako, ndio vifungo vyote ambazo zimekukamata, ambazo zimekukalia, ziondoke ndani ya maisha yako.
Yes. Ndio. Power of the Holy Ghost. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Jesus.
Sema fire.
Fire.
Leo Mungu achilie moto wa Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako, uangamize kila roho yote.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Maisha hii ya umaskini sio mapenzi ya Bwana.
Yes. Ndio.
Kuna watu walihusika.
Ndio.
Amen.
Amen.
Leo mwenzako mwambie hii maroho lazima iondoke, lazima ikuachilie leo katika jina la Yesu.
Hii maroho lazima ikuachilie katika jina la Yesu.
Hata Yesu akagundua kile kilikuwa kinafanya uponye watu, kwa sababu haikuwa mapenzi yake watu waishi na magonjwa.
Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Neno linatuambia siku moja Yesu alipokuwa anatembea akapitia kijiji ya Naini, na alipopitia kwa kile kijiji akakutana na watu wamebeba maiti ya mama mjane, kijana ambaye hakuwa na Na sita, hakuwa na ndugu mwingine.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio.
Kwa hivyo mama ule akaachwa akiwa, haleluya, haleluya.
Ndio. Aha. Amen.
Kwa hivyo Yesu alipotazama, alipokuwa anatembea, akahurumia.
Amen. Ndio. Ndio. Aha.
Mipango yake ilikuwa ende akahubiri, lakini amekutana na mtu ambaye amekufa kifo, lakini sio kifo ya Jehova.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya, amekufa kifo ili mama yake achwe bila mtoto, na wakati alikuwa anatembea, haleluya, akasimamisha wale waliobeba maiti na akawaambia simameni.
Amen. Ndio. Ndio. Aha. Amen. Ndio. Ndio.
Neno linasema akakaribia maiti na akaiambia, kijana amka, maana haikuwa mapenzi ya Mungu ule kijana akufe.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya, ilikuwa mapenzi ya wanadamu, na ndio Yesu akamfufua na akamwambia, kijana amka.
Amen. Aha. Ndio. Ndio. Ndio.
Maandiko yanatuambia aliyekuwa amekufa kwa sababu ya mapenzi ya wanadamu akafufuliwa na Yesu.
Aha. Ndio. Ndio. Ndio.
Neno linasema akasimama na akaanza kuongea.
Yes. Ndio.
Yesu akamkabidhi mikononi mwa mama yake aliyekuwa awe mama mjane, akarudishiwa mtoto wake.
Yes. Yes. Ndio. Oh my God.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Maana ndio nimekuja nikwambie, maisha hii unapitia ni watu walihusika, kuna wachawi walihusika, kuna maagano ilihusika, kuna majini ulitumiwa, kuna uchawi ulitumiwa, kuna mambo ilifanyika, kuna vitu vilipandwa kwenu, sio mapenzi ya Bwana.
Ndio. Yes. Binadamu. Ndio. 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 Yes.
Geukia mwenzako mwambie, hii maisha napitia, it is not the will of the Lord, sio mapenzi ya Bwana.
Ndio. Hii maisha napitia. It is not the will of the Lord. Si mapenzi ya Bwana.
Hii maisha ya kuishi bila kazi, it is not the will of God.
Ndio. Yes.
Hii roho ya kuishi bila ndoa sio mapenzi ya Bwana.
Ndio. Si mapenzi.
Leo Mungu anaashiria, Jesus is in the house.
Ndio.
Siku leo Yesu atembee, atembelee maisha yako kwa nguvu za Roho Mtakatifu, akuondolee hiyo roho ya kifo.
Yeah. Oh, the Ndio. Yes. Ndio.
Ikiwa mumeshikana mwaka huu, Yesu amesimamisha vifo, kwa maana sio mapenzi yake.
Yes. Yes.
Mapenzi yake ni tuishi miaka mingi.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Walio na imani washangilie Bwana.
Thank you, thank you, Jesus.
Amen. Haleluya.
Amen.
Mji wa Naini, maandiko yanatuambia yeye alikuwa anatembea, kuna mahali alikuwa anaenda, lakini akaona hii kilio siwezi achilia, maana sio mimi na sio Jehova.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Kuna mchawi amehusika, mchawi wa kijiji ya Naini anaua watu ovyo ovyo.
Ndio. Yes. Ndio.
Leo nimekuja kutangazia, leo Mungu anaachilia moto, nguvu za Roho Mtakatifu leo inatembea, wasiojisaidia hiyo roho iwaachilie, waliofungwa wasiolewe, sema moto leo, moto ushuke, Roho Mtakatifu uvunje hizo vifungo, uondoe hiyo laana.
Ndio. Ndio. Yes. Nikatembea leo. Nikatembea. Yes. Ndio. Yes. Fire. Yes. Ndio. Ndio.
Sio ya Jehova, ni ya wachawi, na kilicho ndani yako kiliwekwa na wachawi divina, kiliwekwa na maadui.
Yes. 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 Ndio.
Leo tunaking'oa na tunarudishia wenyewe.
Kinagoma leo. Yes.
Wanakufa wasiostahili kufa.
Ndio. Yes.
Amen. Wanakufa wasiostahili kufa.
Ndio.
Sasa waliostahili kufa ndio wakufe sasa.
Ndio.
Sema mchawi yeyote, declare in your mouth.
Mchawi yeyote. Yes.
Sema kila mchawi aliyefanya niishi maisha, aliyefunga maisha yangu, kila mchawi anafanya tukufe na sio mapenzi ya Jehova.
Kila mchawi amefanya niishi maisha, amefunga maisha yangu. Ndio. Amefanya kitu na sio mapenzi ya Bwana.
Leo kifo, sema imurudie, sema imurudie, sema imurudie, sema imurudie.
Yes. Imurudie. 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 Imurudie.
Wale wote wanakufunga na maombi machafu, maisha inaharibika, yao iendelee.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Sema fire, sema fire, sema fire, sema fire. Walio wote walikuinulia maombi machafu, uishi na mashida Jesus Winner nginya maroho mau mathire.
Fire. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Lazima hiyo mambo ifike mwisho. Lazima iishe.
Haleluya,
Lazima ifike mwisho. In the name of Jesus.
haleluya.
Patie mwenzako high five. Mwambie leo, leo, leo.
Leo hii.
Leo ukia mwingine mwambie leo.
Leo.
Lazima maisha ibadilike.
Lazima maisha ibadilike.
Mwambie Jesus
Jesus Is in the house.
is in the house. Mwambie neighbor, Jesus
Neighbor. Jesus Is in the house.
is in the house. Mahali Yesu alitembea, alitenda mema. We welcome Jesus. Sema Jesus.
Jesus.
Sema Jesus. Sema Jesus. Sema Jesus. Lazima atembele maisha yako kupitia Roho Mtakatifu. Leo ufunguliwe, magonjwa iishe, irudi mahali ilitoka. Laana zote ulilaaniwa, irudie wenyewe, irudie wenyewe, irudie wenyewe. Sema leo, shake your body. Kila mwili sema leo, kila maagano, kila uchawi, kila magonjwa, kila vifungo, sema iondoke. Ya maskini, shake your body. Sema moto, angamiza leo. Kansa, ya pressure, diabetes, shake your body. Never before. Sema leo, kila maagano ya magonjwa ya umaskini iliwekwa ndani yangu, sio Jehova, lazima iondoke leo na irudie wenyewe. Sema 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 Yesu. Sema Yesu. Sema Yesu. Ambia tembea. Yesu tembea. Jesus leader. Tutufungue. Yesu tukomboe. Yesu tufufue. Mashando. Hallelujah.
Jesus.
Oro bobo.
Thank you, Jesus.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Piga makofi yako mazuri.
Pigia Bwana shangwe na vigelegele.
Thank you, Jesus.
Shangilia jina la Bwana.
Oh my Jesus.
Haleluya. Ni nani ananielewa leo?
Oh my God.
Ninasema chote kiliwekwa ndani yako na wanadamu. Leo hautoki naye kwa ile mlango, kwa sababu sio Yesu aliweka, sio Jehova aliweka, sio Roho Mtakatifu aliweka, kuna maadui waliweka. Huwezi pata kazi ikae, huwezi pata ndoa iishi, huwezi miliki mali yako, pesa inakuponyoka. Leo tunatangaza kilichopandwa ndani yako leo, nguvu za Roho Mtakatifu na moto wa Roho Mtakatifu upenye ndani yako, uanze kuchoma, uanze kuchoma, uanze kuchoma, uanze kuvunja. Nguvu za Roho Mtakatifu uanze kuvunja ila minyororo yote, minyororo ya uchawi, minyororo ya laana, vifungo za wachawi yaanze kuondoka, zitawalike leo. Sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire. Mara ya tano, mara ya sita, weka power, mara ya saba. Kila maagano Yele Baba Santo, Baba Santo. Haleluya, haleluya. Mama angekuwa mama mjane, akaendelea na mtoto wake. Hakuna mahali iliandikwa alikufa tena. Maana roho ya kifo Yesu aliondoa, Yesu aliondoa.
Alifagia.
Kijana akaendelea kuishi, akazaa tusoso. Mama yake akaitwa Shosho. Mama angeachwa bila tusoso, maisha yake ikaendelea. I declare in your life, ile kitu kilizuiliwa lazima kiendelee mbele, lazima kisonge mbele. Maana leo roho yote iinuliwa mbele yako na waganga na wachawi, Clear the way. Clear the way. Clear the way. Clear the way. Hallelujah. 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 Wanani leo washangilie Bwana Yesu. Amen. Hallelujah.
Amen.
Mara mingi hiyo ndio maombi ninaombaga.
Ndio.
Kati nilisoma hiyo neno nikajua kumbe hata makanisa kosa kuendelea sio Jehova, Kuna watu wanahusika.
Ndio. Si Jehova. Watu walihusika.
Kuanzia leo niliishi kuomba chochote kilipandwa Jesus Winner, na sio wewe ulipanda.
Ndio. Ndio.
Yote leo, fagia yote leo, fagia yote leo, fagia yote leo. Hallelujah. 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 Na nikakuwa nikiomba chochote kilipandwa ndani ya watu wa Jesus Winner, wale ulileta mikononi mwangu, fagia, fagia, fagia roho yote, roho ya kifo sama biashara, roho yote, roho ya kifo sama kazi, za ndoa.
Jesus name.
Hey!
Fire. Fire.
Sema fagia, sema fagia. Yesu atembee leo, Jesus Winner na nguvu zake za Roho Mtakatifu atukomboe, maisha iendelee, atufungue, maisha iendelee. Maisha ya mama mjane ilikuwa imekatizwa, lakini ikaendelea. Jesus is in the house. Hey. Lazima ushuhuda ukuje.
Lazima ushuhuda Unashuhudia.
Mwenzako unashuhudia, Mwambie unashuhudia, unashuhudia.
Unashuhudia. Unashuhudia.
Yesu alipokuwa kwa pilika zake anatembea tembea, kisha alipokuwa anahubiria umati, mzee mmoja akakimbia mbio, akamwona Yesu, akasukuma umati, akamfikia Yesu, akamwambia, mwalimu mwema, mtoto amekufa.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Oh my God. Yes. Oh my. Oh my my.
Haleluya!
Jesus.
Mtoto wa Yairo akamwambia ni mgonjwa.
Oh my.
Walipokuwa naongea na Yesu, mzee mwingine akakuja mbio, akamwambia, wewe baba Yairo, usisumbue Yesu, mtoto amekufa.
Ndio. Hayuko.
Yesu akageuka, akaachana na umati, akageuka, akamwambia usijali, amelala tu, si mapenzi yangu akufe, kwenda kwa nyumba yako.
Oh my. Ndio. Yes. Amelala. Ndio. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Walipanda kwa nyumba yake, Yesu alisimama, akashika mtoto mkono, akamwambia msichana, amka.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amka.
Aliyeachwa akufe akainuka tena. Oh, haleluya, haleluya! Ambia mwenzako, because it was not the will of God.
Hey. Because It was not the will of the Lord.
Haikuwa mapenzi ya Bwana msichana wa Yairo kufa iliokoa mkono wa mwanadamu.
Haikuwa mapenzi ya Ndio.
Kilichowekwa ndani yako na wanadamu na laana zao na uchawi yao na vifungo vyao leo vinafunguka, leo unafunguliwa kwa damu ya Yesu.
Yes.
Sema damu ya Yesu, sema damu ya Yesu, sema damu ya Yesu nifungue leo, sema damu ya Yesu niponye leo, damu ya Yesu nifungue leo, damu ya Yesu, damu ya Yesu iangamize majini. Sema damu ya Yesu, damu ya Yesu niponye leo, sema damu ya Yesu nifungue leo, nikomboe leo, damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Hey! Oh, Baba.
Jesus.
Asante Bwana.
Asante Yesu.
Asante Bwana.
Thank you, Jesus.
Geukia mwenzako mwambie damu ya Yesu.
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 Leo ikufufue.
Leo ikufufue.
Wengine tulikamatwa.
Ndio.
Manguo zikakamatwa.
Ndio.
Michanga ikakamatwa.
Ndio.
Picha zikakamatwa.
Ndio.
Nguo za ndani ikakamatwa.
Ndio.
Tukafungwa na wachawi.
Ndio.
Tukazikwa kwa mashamba.
Ndio.
Tukazikwa kwa wachawi.
Ndio.
Lakini Yesu, lakini Yesu, lakini Yesu
Yes. Yes.
Yes.
kupitia nguvu za Roho Mtakatifu anafufua maisha yetu leo.
Tena maisha yetu.
Mahali tulizikwa, mahali tuliwekwa, tunafufuliwa leo, tunachomolewa leo, tunachomolewa leo. Haleluya! Orobobosheki.
Yes.
Oshikilia.
Yes.
Hii ya leo iko na power.
Ndio.
Maana ni Mungu alinituma nikwambie.
Yes.
Kĩrĩa ũgeragĩra ti wendi wa Ngai.
Nĩguo.
Ongea na Kiswahili.
Chenye unapitia
Kĩrĩa ũgeragĩra ti wendi wa Ngai.
Chenye unapitia
Kĩrĩa ũgeragĩra ti wendi wa Ngai.
Chenye unapitia si mapenzi ya Mungu.
Nĩ mũndũ watũmire.
Ni mwanadamu alifanya.
Pasani nĩ ũngĩhunjagia.
Ungekuwa
No andũ makĩgiria ũhunjie.
lakini
Ti Ngai watũmire.
Mungu alisababisha.
Geukie mwenzako mwambie sio Jehova.
Sio Jehova
anafanya ulaaniwe. Shikilia huko nyuma. Mwambie mwenzako si mapenzi ya Jehova uishi kuhangaika, uishi kusaidiwa na watu wenu.
Si wendo wake.
Lakini leo Yesu, sema Yesu, sema Yesu, sema Yesu, leo akutembelee, hata kama ni kuangamiza waliokulaani, wanaokufunga na uchawi, wakufe leo, watu achilie. Neno linatuambia Ezekieli 13, mnaua watu wastahili kufa, mnaacha wanaostahili kufa waishi. Sikiliza wewe mchawi wa Ezekieli, ya kwamba kuanzia leo hautaua mwingine, wala ilizi utaweka ingine. Wewe nitakufagia na ilizi zako na uchawi yako na maagano yako, hautaua mwingine. Isasubine kifo kimezimwa leo, kifo ya biashara Yesu aizima leo, kifo yote Yesu amezima leo.
Inazimwa leo.
Because it is not the will of God.
Yes.
Sio mapenzi ya Bwana.
Si mapenzi.
Tuketi chini kidogo.
Thank you, Jesus.
It is not the will of God.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Ulizaa watoto badala wakusaidie, na ni watu wazima, wewe ndio unawasaidia.
Ndio. Ndio. Oh my God.
Mapasta wa Chiro, hii roho iondoke kwa nyumba yako.
Ndio.
Watoto wazima, wewe ndio unawasaidia, badala wakusaidie.
Ndio. Ndio. Yes.
It is not the will of God.
Ndio.
Sio mapenzi ya Bwana.
Yes.
Kuna watu walivusika, hata watoto wasome wasisome, lazima wakae kwa nyumba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe uwalishe watu wazima. Leo Mungu anabadilisha mambo.
Anabadilisha.
Leo Yesu anabadilisha mambo. Anabadilisha mambo.
Anabadilisha.
Sema Jesus. Leo Yesu anabadilisha mambo. Yesu anabadilisha mambo. Yesu anabadilisha mambo. Alibadilisha mama mjane, akaacha kuitwa mjane, akaitwa Baba Kamau, akaitwa mama. Hey. Hey. Mahali walikuachilia wakidhani wamemaliza kazi yao, nimekuja kuambia Yesu hajamalizana na wewe, bado tunatembea, bado tunasonga.
Yesu atamalizana na wewe.
Waliodhani wamemaliza biashara waambie bado Yesu anatembea, Yesu anatembea.
Yesu anatembea. Yesu anatembea.
Waliomaliza Yesu wakidhani imeisha, after 3 days Yesu akafufuka, akaendelea kuponya.
Yesu alifufuka.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Akaendelea kuponya, akaendelea kufungua waliodhani wamefikisha mwisho.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huo ndio mwanzo wa Bwana, huo ndio mwanzo wa Jehova. Waliodhani wamekumaliza waambiwe bado, bado tunasonga. Waliodhani imefika mwisho waambie bado. Jesus is in the house. Hallelujah. Shangilia jina la Bwana. Amen.
Amen.
Oh, ninahisi kuna kitu itatendeka.
Oh my. Yes.
Ninahisi kuna watu wanafunguliwa.
Ndio.
In the spiritual realm, I can feel it.
Yes. Yes.
Kuna watu wanafunguliwa.
Kuna watu watafunguliwa.
Kuna ukombozi inaendelea.
Kuna ukombozi inaendelea.
Maana kilo unapitia magonjwa hiyo ya kansa, hiyo pressure uliwekwa, hiyo diabetes uliwekwa.
Ndio. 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 Ndio.
It is not the will of God.
Yes.
Kwa hivyo leo leo, leo leo, Mungu achilie moto, ndimi za moto, Roho Mtakatifu ndani ya nyumba yake leo, naanza kuangamiza
Ndio. Leo. Achilia Achilia moto. Yes. Ndio.
Kuchomeka, ianze kuchomeka, ianze kuchomeka.
Ichomeke. Ichomeke. Ichomeke.
Jehova ashirie nguvu za Roho Mtakatifu, waanze kufunguliwa, waanze kufunguliwa.
Yes. Ndio. Ndio. Anza kufunguliwa.
Halo, shangilia jina la Bwana.
Thank you, Jesus.
Amen.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yesu alipokuwa kwa pilika pilika zake akitembea akiponya na kufungua, ripoti ikamkujia kwamba rafiki yake amekufa.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Rafiki yake alikuwa Lazaro.
Ndio.
Martha na Mary wakakimbia, walijua Yesu na Lazaro wao ni marafiki, wakaenda akamwambia rafiki yako amekufa.
Ndio. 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 Ndio.
Yesu aliposikia hayo akajua sio mimi nimetenda, sio Jehova ametenda, kuna watu wamehusika ili Lazaro akufe, rafiki yangu aniondokee.
Ndio. Ndio. Kuna watu. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Baada ya siku 4 Yesu akaingia kwa boma ya kina Martha, akawaambia nionyesheni mahali mlimuweka.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Alipotembea wacha akamwambia wachana na kaburi, amekaa siku 4.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Yesu akamwambia haikuwa mapenzi yangu mimi Yorobabosha, rafiki yangu akufe, ni mapenzi ya wanadamu.
Yes. Ndio. Oma. Ndio. Yes.
Nionyesheni mahali aliko.
Ndio.
Alipoonyeshwa akasema liondoe jiwe.
Yes. Ondoa jiwe.
Haleluya.
Amen.
Yesu akainua macho akaitisha pawa ya Roho Mtakatifu ikapenya kwa kaburi ikamfufua Lazaro, kwa sababu haikuwa mapenzi.
Ndio. Opa. Ndio. Ndio. Akafufuka. Ndio.
Waliokuwa wameachwa bila brother wakarudishiwa brother.
Aha. Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kiliondolewa maishani mwako Yesu anarudisha leo.
Ndio. Anarudisha.
Haleluya.
Amen.
Listen to me.
Ndio.
Ile ndoa iliisha, Yesu anairudisha tena.
Ndio. Anarudisha.
Pesa ulikuwa na ikaisha, Yesu anarudisha tena.
Anarudisha. Ndio.
It was not the will of God.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Shangilia jina la Bwana.
Thank you, Jesus.
Natangaza siku ya leo, walikuwa mamilionea Jesus Winner, wachawi wakawamaliza.
Yes. Ndio. Aha.
Receive it again.
Receive
Receive it again.
Pokea tena.
Yesu anafufua.
Yes.
Lazaro alikuwa ishe, wale waishi bila brother.
Ndio. Ndio.
Yesu akasema no way, it is not my will, my father's will.
Yes. Oh my God.
Kwa hivyo lazima amke.
Ndio. Ndio. Yes.
Mungu akaachilia nguvu za Roho Mtakatifu ikafufua Lazaro.
Ndio. Yes. Ikamfufua.
Kilichokufa maishani mwako leo na kifufuliwe, leo na kifufuliwe.
Yes. Leo kinafufuka. Leo kifufuliwe.
Dawa zilikufa leo na zifufuliwe.
Yes. Kifufuliwe.
Pokea hiyo nguvu za Bwana, nguvu za Roho Mtakatifu.
Pokea. Pokea.
Receive it now.
Pokea.
The power of Holy Spirit ianze kufungua, ianze kukomboa, ianze kukuchomoa mahali uliwekwa.
Pokea. Pokea. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Walio biashara iliisha, receive it again, maana inarudi.
Ndio. Pokea tena. Ndio.
Mwenye kufufua is in the house.
Yes. Jesus.
Salimia mwenzako, mwambie he is in the house.
He is in the house.
Mwambie he is in the house.
He is in the house.
Geukia mwingine mwambie he is in the house.
He is in the house.
Jesus of Nazareth, mwambie he is in the house.
Jesus of Nazareth. He is in the house.
Uza aliye nyuma mwambie he is in the house.
Oh my. He is in the house.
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 Kama ulikuja ukiwa mgonjwa, he is in the house.
Ndio. He is in the house.
He is in the house.
Oh my.
Kama ulikuja na laana, he is in the house.
He is in the house. Ndio.
He is in the house.
He is in the house.
Ulirogwa na wachawi, he is in the house.
He is in the house.
Hakuna uchawi inaendelea tena.
He is in the house. He is in the house.
Jehova akamwambia Ezekieli, waambie watu wa Israeli hakuna kukufa tena, maana wanauawa watu wangu, wanaachwa wale nataka wakufe, wanaachwa wachawi wakiendelea, wewe unakufa.
Ndio. Yes. Hakuna. Ndio. Ndio. Aha. Aha.
Kuanzia leo kifo kishindwe ndani ya maisha yako.
Kishindwe. In the name of Jesus.
Sema kifo kishindwe, kifo ya biashara ishindwe.
Kifo kishindwe. Yes.
Nena na kinywa chako, jitambirie, sema kifo ya ndoa ishindwe, kifo ya maisha ishindwe, kifo ya pesa ishindwe, kifo ya kazi ishindwe.
Ndio. Kifo ya ndoa iishe. Kifo ya maisha iishe. Kifo ya kazi Kifo ya kazi ishindwe.
Shangilia jina la Bwana.
Thank you, Jesus.
Kuna magonjwa umeishi naye, kuna laana umeishi naye, kuna Fungo umeishi naye.
Ndio. Ndio. Ndio.
Geukie mwenzako mwambie sio wewe wa kwanza.
Sio wewe wa kwanza.
Mwambie aliyekuwa mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12, bwana yake akamkataa, watu wa kijiji wakamkataa.
Aliyekuwa alikuwa ametoka na Ndio.
Neno usema alikuwa anakaa nje ya mji.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Alitolewa nje ya mji, lakini Yesu akajua, this is not my will.
Ndio. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Lazima mama apone.
Yes.
Hata bila kuwekelewa mikono, ugusa wa vazi,
Ndio. Oh my God. Alipona.
ugusa wa vazi, akapokea uponyaji.
Pendo la wazi. Yes.
Maana magonjwa haikuwa ya Yesu, ililetwa na wachawi ili ndoa ya mama ishe.
Ndio. Ndio. Na wachawi. Ndio.
Aliyeishi miaka 12 bila ndoa, alirudia bwana yake.
Ndio. Yes. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Shangilia Bwana Yesu.
Thank you, Jesus.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyo mama alikuwa anaitwaje? Eh? Eh? Etagwo atĩa? Ndũrie ũcio mũriganĩtie. Florence. Alikuwa anaitwa Florence. Alikuwa bibi ya nani? Alikuwa bibi ya nani? Wa Joseph Arimathea ambaye alizika Yesu. Haleluya. Joseph Arimathea alikaa bila bibi for 12 years. Lakini waliodhani wamefukuza bibi, Yesu mwana wa Nazareti akarudisha bibi.
Yes. Ndio.
Leo ninatangaza kilichotawanywa.
Yes.
Oh, whom am I talking to?
Oh my. Yes.
Ninasema kilichotawanywa, Yesu anakiendea.
Ndio.
Yesu anakiendea.
Anakirejesha.
Watoto waliotawanywa na pombe, Yesu anawaendea.
Wanarejesha. Ndio.
Yesu anawaendea.
Anawaendea.
Mwana aliyetawanywa, Yesu anamwendea.
Ndio. Anamwendea.
Oh, haleluya. Yesu anamwendea.
Anamwendea.
Haleluya.
Amen.
Mwana aliyetawanywa, Yesu anamwendea.
Ndio. Ndio.
Bibi yake alitawanywa, akatupwa nje ya mji, Yesu akamwendea.
Ndio. Akamwendea.
Haleluya.
Amen.
Pesa iliyotawanywa, Yesu anaiendea.
Ndio. Anaiendea.
Mamilioni ilitawanywa, sema anaiendea.
Anaiendea. Anaiendea.
Kazi iliyotawanywa, sema anaiendea.
Anaiendea. Anaiendea.
Sema anaiendea.
Anaiendea.
Sema anaiendea.
Anaiendea.
Ulitawanyiwa maisha, Yesu anaiendea.
Ndio. Anaiendea.
Mali ilizikwa, mali ilitupwa nje ya mji, Yesu anaiendea.
Ndio. Yes. Anaiendea.
Yesu anaiendea.
Anaiendea.
Na inaenda kukurudia.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I can see an overnight millionaire in the mighty name of Jesus.
Yes. Ndio.
Maana Yesu akiendea, inaenda kukurudia.
Ndio. Yes.
Asirudi kwa neighbor, to yourself.
Ndio. Yes.
Oh, shangilia jina la Bwana.
Oh, thank you, Jesus.
Shangilia jina la Bwana. Patie mwenzako hai tena, mwambie inakuja kwako.
Asante Bwana wa mabwana. Nakuja.
Patie mwenzako hai tena, mwambie inakuja kwako.
Yes. Inakuja kwako.
Mwambie prepare yourself.
Prepare yourself.
Prepare yourself.
Prepare yourself now.
Prepare yourself.
Get prepared.
In the overnight millionaire.
Yes.
In the mighty name of Jesus.
In the name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
In the name of Jesus.
Wewe ulikuwa na pesa, hata ulikuwa na gari, ikatawanywa.
Ndio. Ndio. Yes.
Tunaiendea by the power of the Holy Spirit.
Tunaiendea. Of the Holy Spirit.
Yerebabashaya.
Oh, Jesus.
Robaboshekelina.
Shikiri.
Tunaiendea by the power of the Holy Spirit.
Jesus. The Holy
Gari yako ikurudie.
Yes.
Tunaiendea.
Tunaiendea.
Kilichotawanywa, Yesu akakiendea.
Ndio. Akakiendea.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wana imani?
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Ambia mwenzako hili neno ni lako.
Hili neno ni lako.
Guza mwenzako mwambie hili neno ni lako.
Hili neno ni lako.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu alipokuwa anatembea tembea, akajipitia mji.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wa Wagerasi, alipakakuta mtu ambaye alitupa nje ya mji kwa sababu ya wazimu.
Ndio. Ndio. Yes.
Maandiko husema badala ya kulala kwa nyumba yake alikuwa amejenga ghorofa nzuri, akang'olewa kwa ghorofa, akawekwa kwa makaburi.
Ndio. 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 Kwa makaburi.
Anatuambia yeye alikuwa analala kwa makaburi.
Ndio.
Shetani wakiinuka anajikata na mawe.
Ndio.
Na Jesus.
Jesus. Oh, the Son of the Most High God.
Lakini Yesu alipopitia mji wa Gerasi na akavuka mto Galilaya, akamwona wazimu, akajua it is not my will or the will of God for him to be like this.
Ndio. Yes. Ndio. Oh my. Oh. Jesus. Ehe.
I have to do something.
Yes.
Hallelujah.
Jesus.
Kuna watu Yesu anaangalia hapa na anaona wamekuwa mamilionea, wangekuwa nakaa kwao.
Ndio. Ndio. Yes.
Saa hii unakomboa, ungekuwa unaendesha gari, unasumbuana na makanga.
Ndio. Yes. Ndio.
Leo hiyo Mungu abadilishe.
Abadilishe.
Yesu abadilishe.
Badilisha Mungu.
Yesu abadilishe.
Badilisha.
Sema abadilishe.
Abadilishe.
Sema Yesu abadilishe.
Yesu abadilishe.
Sema kuanzia leo sing'ang'ani na makanga tena.
Kuanzia leo Sing'ang'ani na makanga
Haleluya.
Na kamagera.
Unasema uwekwa stage Ruiru gwa Kairo, unawekwa Githurai.
Ehe.
Sema sasa bwana na makanga tena.
Sitasumbuana na makanga tena.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ũngĩtiga nĩ kũhonoka ndaiguĩte gũcuka nake namwambia niweke hapa, ananipeleka kama kilomita mzima. Ngiuma ndamwĩrire we tiga nĩ Ngai nĩ ũngĩamenya ũrĩa wa tene. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shangilia jina la Bwana.
Jesus.
Maandiko yanatuambia na alipokuwa anatembea akamwona wazimu ng'ambo la ziwa, akamwambia wanafunzi wake, nimesimamisha safari, lazima nishughulikie ule arudi kwa ghorofa yake.
Ndio. Ndio. Lazima. Yes.
Alikuwa ametawanywa na wachawi, akatupiwa roho ya wazimu, akakaa kwa makaburi.
Ehe. Ndio. Kwa makaburi.
Lakini when Jesus is in the house, alipoingia mahali pale, akamwambia wewe pepo, ondoka, mwachilie mtu huyo, rudi kwa zile nguruwe.
Yes. Ndio. Yes. Toka umwachilie. Rudi kwa nguruwe.
Haleluya!
Yes.
Aliyeishi wazimu wakidhani wamemmaliza, Yesu akamwambia rudi kijijini mwenu, nenda utangaze habari za Bwana Yesu.
Ehe. Oh, yes. Ndio. Dekapoli.
Shalababababa.
Oh my.
Leo nimekuja kutangazia mahali ulirogewa, Yesu anakurudisha na utukufu mwingine.
Ndio. Ndio. Rudi hapo hapo. Ndio.
Mahali uliweka kazi ikaisha, Yesu akurudishe tena.
Yes. Akurudishe.
Oh, haleluya!
Jesus.
Wewe uliyetawanywa, Yesu akurudishe.
Ndio. Akurejeshe.
Yesu akurudishe.
Yesu akurudishe.
Mali yako ilitawanywa na ungekuwa tajiri, utajiri kurudie.
Ndio. Ndio. Yes.
Sema tunaiendea, sema tunaiendea.
Tunaiendea. Tunaiendea.
Mali ilitawanywa, mali ilifichwa, tunaiendea.
Ndio. Ndio. Tunaiendea.
By power, by power, by power, tunaiendea leo.
By power. Tunaiendea.
Akamwambia mwenzako, prepare yourself.
Prepare yourself.
Mwambie jitayarishe, mwambie jitayarishe.
Jitayarishe. Jitayarishe.
Haleluya.
Amen.
Mwambie na kama huna imani, leo tunakulia imani ya Baba.
Na kama huna imani, leo tunakulia imani ya Baba.
Mwambie tunakulia imani ya Baba.
Tunakulia imani ya Baba.
Wengine tulirogwa mpaka imani ikaenda, na ndio maana neno linasema na mnavunja watu moyo, wanafanya waniache.
Ndio. Yes. Ndio.
Kuna watu wanakuvunja moyo.
Ndio.
JESUS WINNER anafanyaga nini?
Yes.
Today, today.
Today.
Kuna jambo,
Kuna jambo.
kuna jambo Jehova anatenda, kuna jambo Yesu anatenda. Iaibishe maadui, sema iaibishe maadui wanaokuvunja moyo, wanaokutukana. Yesu awaibishe leo, Yesu awaibishe leo, Yesu awaibishe leo. Hata wewe unayenitazama, kuna mambo ulifanyiwa kwa mapenzi ya Bwana, it was not the will of God, lakini Jesus is in the neighborhood, is in the house. Lazima leo kilichowekwa na wanadamu leo kikuondokee. Yesu akunyanyue tena.
Yesu.
Shangilia jina la Bwana.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Alipokuwa anatembea tembea, akafika kwa mahali kwa barabara, akaletewa kipofu Bartimayo, akamuuliza nini ilifanyika?
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio.
Sijui, nataka nione tena.
Ehe. Yes.
Yesu akajua kipofu alirogwa na wachawi wa kwao, akamwambia wewe Bartimayo, anza kuona tena.
Yes. Ehe. Ndio. Anza kuona.
Waliodhani ataishi kipofu, Jina la Bwana akiona kuliko wao.
Ndio. Ndio.
Hata wewe, kila upofu uliwekwa ndani yako, Yesu anatembea.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Yesu
Anatembea. Anatembea leo.
kila upofu, kila upofu uliwekwa kwa finances, ndũngĩgwatĩra mbeca, leo hiyo upofu iondoke, leo hiyo upofu iondoke, leo hiyo upofu iondoke.
Ndio. Ndio. Yes. Yes. Iondoke. Iondoke. Iondoke.
Yesu akajua huyu ni kurogwa, alirogwa.
Ndio. Ndio.
Leo Yesu anatazama na kamera ya mbinguni, kamera ya mbinguni, anatazama Wanjiru anakaa bila doa.
Yes. Oh yes. Kamera ya mbinguni. Ndio. Ndio.
It is not my will.
Yes.
Wanjiru arudishiwe doa.
Arudishiwe.
Haleluya.
Amen.
Anatazama mpaka wale komba alikuwa nimembariki, wachawi wakamnyang'anya.
Ndio. Ndio. Yes.
Anasema no way, no my will, oh my will of the Father.
No way. Yes. Yes.
Mpaka arudishiwe milioni zake.
Arudishiwe.
Hey.
Arudishiwe.
Guza mwenzako kwa imani, mwambie urudishiwe kilichoibiwa maishani mwako, mahali unatakiwa kuwa.
Arudishiwe. Urudishiwe kilichoibiwa kwa maisha yako, mahali unatakiwa kuwa, mahali unatakiwa kuwa.
Mwambie mahali unatakiwa kuwa. Ndiyo kana andũ nĩ marerewa kiugo gĩkĩ. Wangapi wananielewa?
Jesus.
Ninasema by authority and power, mahali unatakiwa kuwa, Yesu akuweke hapo sasa.
Ndio. The place. God, may God position you back.
Yesu akuweke hapo sasa.
May God position you back.
Yesu akuweke hapo sasa.
God position you back.
Today I am talking about Jesus aliyefufua Lazaro kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Yes. Ndio. Yes.
Leo akuweke to your position.
May God position you back.
Ikiwa kazini unafaa kuwa supervisor, let it be in Jesus name.
May God position you back. Amen.
Acha na iwe hivyo kwa jina la Yesu.
Iwe hivyo. Kwa jina la Yesu.
Ikiwa unatakiwa kuwa ukihubiri habari za Bwana, pokea hiyo neema sasa, uanze kuhubiri.
Ndio. Receive it back. Receive it back.
Waliokuroga na kukufunga, hiyo ushani Yesu anaondoa.
Yes. Funguliwa leo.
I am talking about Jesus.
Yes.
Ikiwa umeishi na mshahara kidogo, Yesu afufue hiyo maisha, afanye uongezewe mahali ungekuwa.
Ndio. Afufue maisha. Ndio. Ndio. May God position you back.
Haleluya.
Amen. Amen.
Haikuwa mapenzi ya watu wao wala mapenzi ya mtu yeyote huyu atoke kwa nyumba awe anakaa kwa makaburi miaka yake yote.
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Ndio.
Hiyo sio mapenzi ya Jehova.
Ndio.
Mapenzi ya Bwana, alijenga ghorofa akae kwa ghorofa.
Ehe. Ehe. Ndio.
Wengine tulianza mijengo hapa ikasimamishwa na wachawi.
Ndio. Yes.
Yesu wa Nazareti, Yesu anafungua njia na tunaanza kujenga tena, na ikianza kujengwa haitazimwa na yeyote, because Jesus is in the house.
Ndio. Afungue njia. Tunaanza tena. Ndio. Hakuna atakayezima. Jesus is in us.
Hallelujah.
Amen.
Hata wale mko hapa mnapata mimba zinatoka, sio mapenzi ya Bwana, ni mapenzi ya wachawi.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
Leo natangazia hiyo tumbo, leo natangazia hiyo tumbo ipokee watoto, si mtoto, maana sio mapenzi ya Bwana ukae bila watoto.
Yes. Tangaza. Ndio. Ndio.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amen. Amen.
Shangilia jina la Bwana, pigia Bwana sadaka nzuri.
Thank you, Jesus. Asante Bwana wa mabwana. Thank you, Jesus.
Amen, haleluya.
Amen.
Salimia mwenzako, mwambie leo kilichowekwa ndani yako na sio cha Jehova na sio Yesu aliweka, lazima kitaondoka kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Leo kilichowekwa ndani yako na sio cha Jehova na sio Yesu ameweka, lazima kiondoke. By order in the mighty kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Hata wewe unakanga kwa doa, haikai doa, hata ieleweki kama ni doa, lakini mnaonekananga mkitoka kwa nyumba.
Ndio. Ndio. Aha. Aha.
Leo Yesu aingie kwa nyumba, leo Yesu atembee kwa nyumba, aponye hiyo ndoa.
Aingie. Atembee. Yes.
Waliotuma maroho ya ndoa ivunjike.
Ndio. Ndio.
Leo hatutumi kuzimu, irudie wenyewe.
Ndio. Irudie wenyewe.
Simama na miguu yako, sema kila roho yote, kila roho yote, kila umaskini, roho ya magonjwa, roho ya madeni, roho ya umaskini, roho ya kung'ang'ana, it is not my portion.
Yes. Kila roho yote, kila roho, kila masikini, roho ya magonjwa, roho ya madeni, roho ya umasikini, roho ya kung'ang'ana. It is not my portion.
Sio upesi ya Jehova.
Si mapenzi ya Jehova.
Sema irudie wenyewe, irudie wenyewe.
Irudie wenyewe, irudie wenyewe.
Ngoja kidogo. Amen.
Amen.
Haleluya. Wewe ndio unajua mchawi wa kwenu wako wapi.
Ndio.
Wewe ndio unajua aliyekuroga ako wapi. Leo nimesema hatutumi kuzimu.
Yes.
Zilitoka kuzimu ikaingia kwa watu wengine, naye wakasambaza.
Yes. Ndio.
Tunarudisha kwa wenye walisambaza.
Kwa wenyewe.
Haleluya.
Yes.
Sikia hii, maombi machafu kutoka kuzimu, uchawi kutoka kuzimu, majini kutoka kuzimu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna wale wanaisafirisha, wanaileta kwako, hao ndio tunarudishia.
Ndio. Yes.
Haleluya!
Amen.
Wewe unajua, wewe unajua kidogo meha.
Yes. Yes.
Leo sina mchezo, leo sina mchezo, leo sina mchezo.
Ndio. Tunamaanisha. We mean it.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ninasema hivi, maombi machafu kutoka kuzimu, uchawi, laana, vifo, wachawi, maagano yote na majini kutoka kuzimu inasafirishwa na madevil worshiper, inakabidhiwa wachawi wa kwenu, wachawi wa kijiji.
Yes. Ndio. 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 Yes. Shirika. Oh. Ndio. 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 Ndio.
Haturudishi to the source, haturudishi kuzimu, tunarudisha kwa wale walituma, iwakule wao.
Yes. Ndio. Wenye walituma iwakule.
Kamata hiyo maskini, kamata hiyo madeni, kamata hiyo magonjwa, kamata hiyo rejection, kamata hiyo utasa, kamata hiyo magonjwa, kamata umaskini, kamata vifungo, roho ya kung'ang'ana, maisha maskini, maisha ya kukosa pesa, roho ya kukaukiwa.
Yes, nakamata. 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 Nakamata.
Funga sasa, mara ya kwanza, funga sasa, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano.
Yes. Yes. Ndio. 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 Ndio.
Jitayarishe mali wako, wachawi wote, waganga wote, mara ya sita, mara ya saba.
Yes. Ndio. Yes. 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 Yes.
Release.
Amen.
Beba ũrĩa ako chini aletwe mbele.
Thank you, Jesus. Ndio Bwana.
Hii neno lazima litimie.
Yes.
Kĩrĩa gĩothe gĩkĩrirwo thĩinĩ waku no nginya gĩkweherere.
Ndio. Yes.
Kile kimekufunga lazima kiondoke leo.
Ndio. Lazima.
Yesu atawale, Yesu atawale, Yesu atawale, Yesu atawale.
Yes. Yesu tawale. Yesu atawale.
Endelea kulilia Bwana.
Yes.
Aelekezeni mikono, leta mafuta, leta mafuta kwa haraka, fungua mafuta maige waangalie juu, waangalie juu.
Ndio. Jesus. Yes. Ndio.
Rabababababa.
Yes. Fire.
Samaga.
Fire. Fire.
Kila maana yote.
Fire.
Samaga.
Ichomeke. Chomeka. Chomeka. Chomeka.
Twela nauza.
Chomeka. Tunageuza.
Samaga.
Geuza.
Samaga moto.
Tunageuza.
Samaga moto.
Hiyo maagano iwaachilie. Irudie wenyewe. Irudie wenyewe.
Samaga moto.
Irudie wenyewe.
Samaga moto.
Catch fire. Catch fire. Catch fire. Catch fire.
Samaga moto.
Catch fire.
Moto.
Catch fire.
Samaga moto.
Catch fire. Fire. Fire.
Weka chini.
Fire.
Weka chini.
Fire. Fire. Roho ya kifo.
Samaga moto.
Fire.
Chini. Baba tawala.
Fire. Fire.
Baba tawala.
Fire.
Command fire.
Yeah, fire.
Command fire.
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 Roho Fire.
Samana moto.
Mwachilie.
Wana uhame.
Mwachilie.
Wana uhame.
Fire.
Wana uhame.
Pepo ya kifo.
Toka.
Toka. Toka.
Samana bane.
Fire.
Fungua wote haraka.
Fire.
Kila maagano.
Fire.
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 Samana moto.
Fire.
Toka.
Fire.
Ndani yako hapa.
Fire. Fire. Chomeka yote. Catch fire. Rudia wenyewe.
Na ile.
Fungua. Catch fire.
Uko.
Fire. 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 Pepo ya kifo.
Yote.
Catch fire. Catch fire.
Tayama.
Maroho za vifo. Catch fire.
Vita zote za kiroho imwachilie.
Fire. Fire. Fire yote.
Semeni fire.
Fire.
Semeni fire.
Fire.
Fire maneno ya masoso.
Fire. Fire.
Sadaka.
Fire yote.
Iliwekwa masoso ndani yake iondoke.
Catch fire. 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 Toka. Mwachilie.
Imwachilie.
Fire.
Imwachilie.
Fire.
Imwachilie.
Fire.
Imwachilie.
Fire.
Kila maneno ya manabii.
Fire. Imwachilie. Fire.
Yani
Toa, toa yote. Catch fire.
ngoromana wende.
Fire.
Ngoromana wende.
Yes. Fire.
Yote kilichowekwa someka.
Fire. Yes. Fire.
Someka.
Fire.
Someka.
Fire. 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 Toka. Catch fire.
Someka. Someka.
Fire.
Someka.
Fire.
Kilichowekwa ndani yao na wachawi iondoke.
Fire. Yes. Ndio. Kiondoke. Kiondoke.
Tabika yote.
Kiondoke.
Tabika yote.
Kiondoke. Fire.
Tabika yote.
Fire. Fire.
Hiyo maneno.
Kitoke. Fire.
Someka.
Fire.
Someka.
Fire.
Fire.
Kila vita za kiroho.
Yote. Hiyo maneno.
Toa yote.
Yote yote.
Fire.
Kila maroho ya maskini, ya magonjwa, ya madeni.
Fire. Iondoke. Iondoke. Fire.
Someka.
Chomeka.
Someka.
Chomeka.
Fire.
Fire.
Someka.
Fire.
Fire.
Pepo ya kifo.
Yote.
Toka.
Kila majini.
Umasikini.
Tabika yote.
Majini yote.
Tabika.
Fire. Kila majini.
Tabika yote.
Kila madhabahu.
Tabika yote.
Catch fire.
Tabika yote.
Fire. Fire.
Samana wene.
Fire. Toa urogi.
Wana uhame.
Toa uchawi.
Wana uhame.
Fire.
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 Toka.
Fire.
Wana uhame.
Fire.
Toka.
Catch fire.
Wana wene.
Fire.
Soso.
Fire. Waachilie. Catch fire. Fire.
Waachilie.
Fire. Waachilie.
Fungue.
Kila madhabahu. Kila madhabahu. Kila uchawi. Kila makosa. Kila maagano iende chini.
Hiyo iteshe.
Catch fire.
Iondoke.
Go down.
Iwachilie.
Go down.
Iwachilie.
Catch fire.
Wafunguliwe.
Fire.
Funguliwe.
Wafunguliwe.
Funguliwe.
Jina la Yesu. Thank you, Jesus.
Nyosheni mikono basema fire.
Fire.
Rusha moto.
Fire.
Mara ya kwanza.
Fire.
Majini yote.
Fire.
Uchawi yote.
Fire.
Laana zote.
Fire.
Maagano yote.
Fire.
Iliwekwa ndani yao na wachawi.
Fire. Fire. Fire.
Iwachilie.
Catch fire.
Irudie wenyewe.
Catch fire. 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 Fire.
Kila maagano.
Fire.
Kila uchawi.
Fire. Fire.
Itawanyike.
Fire.
Itawanyike.
Tawanyika.
Irudie wenyewe.
Tawanyika.
Irudie wenyewe.
Tawanyika.
Itawanyike.
Irudie wenyewe.
Fire.
Rudia wenyewe.
Fire. Fire.
Rudia wenyewe.
Fire.
Rudia wenyewe.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Basi Mungu awaweke kwa maisha yenu, wasimamishe.
Ndio.
Thank you Jesus.
Oh God.
Thank you Jesus.
Jesus.
Wasimamishe.
Haonekani. Maneno yaliyojitokeza ukutani yalikuwa haya.
Walete kwa madhabahu, wasiende wakuje, walete kwa madhabahu.
Ndio.
Thank you Jesus.
Thank you, Lord.
Lazima Mungu ajitukuze kwa neno lake, ya kwamba alichonena lazima kitimie.
Ndio. Ndio.
Mambo tunapitia sio ya wa Jehova, mambo tunapitia sio Yesu anataka, ni wachawi walitufanya hivyo.
Ndio. Ndio. Yes.
Hakuna vile utaniambia Yesu anataka ukae bila doa.
Ndio.
Ulikuwa na doa, baraka ikavunjika.
Ndio.
Hiyo uchawi ndio inasema inaenda, hiyo ndio maagano inaondoka.
Inaondoka. Yes.
Inueni mikono juu.
Ndio.
Rabababababa sandoro boboshiki linaye masalinaye pepo iliye mara mwisho
Yes. Jesus. Iliyo fire. Fire.
yana wende pepo iliye mwisho iliye mwisho iwaashirie iliye na iende
Fire. Waachilie. Fire. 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 Fire.
tawanyika imapepo wenyewe iliye na wende hiyo mashini iliye na wende hiyo mashini cash Vifungo Baba ziwaachilie, maisha ifunguliwe, wasilie tena.
Iwaachilie. Fire. T. T. Iwaachilie. Fire. Ziwaachilie leo. Zivunjike. Ndio. Yes.
Baba, wachawi wamefanya walia kutosha.
Ndio. Ndio Bwana.
Leo Yesu tembee, ulivyotembea ukakomboa, ulivyotembea ukaponya, ulivyotembea ukafungua, ulivyotembea ukabariki.
Tembea Yesu. Ndio. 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 Ndio.
Yesu, hata leo Baba unaweza, Yesu unaweza.
Yes. Unaweza Bwana. Unaweza Bwana.
Inua mikono juu sasa.
Yes.
Baba, ninachisha nguvu za Roho Mtakatifu ipenye ndani ya kila mmoja.
Nguvu za Roho Bwana. Ipenye.
The power of the Holy Spirit.
Yes.
Touch, receive the power of the Spirit.
Power of the Holy Power of the Holy Spirit.
Touch, receive the power of the Spirit. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu.
Pokea.
Ianze kutawala.
Pokea Roho wa Mungu. Pokea Roho wa Mungu.
Pokea nguvu za Mungu, nguvu za Roho Mtakatifu.
Nguvu za Roho Mtakatifu.
Ianze kutawala.
Nguvu za Roho Mtakatifu. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu.
Ianze kutawala.
Pokea nguvu.
Nguvu za Roho Mtakatifu.
Pokea nguvu za Roho. Nguvu za Roho Mungu.
Ianze kutawala.
Nguvu za Roho Mtakatifu.
Nguvu za Roho Mtakatifu. Ianze kutawala.
Nguvu za Roho Mtakatifu.
Ianze kutawala.
Yes.
Nguvu za Roho Mtakatifu.
Yes.
Iponye maisha yako, ikupatie ndoa.
Ndio. Ndio. Nguvu za Roho Mtakatifu.
Mamilioni rudi kwa mikono yako, upate amani kwa ndoa, biashara ianze kuendelea, walioiroga isiendelee, sio Yesu.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Njia za ng'ambo ifunguke, pata kazi ya baraka.
Yes. Ndio.
Pokeeni sasa hayo majini, shika hiyo tumbo.
Pokea.
Baba, waliotumia udada majini, university degree iko kwa nyumba, wewe toka Bwana uhame, mwambie Bwana uende, chukua majini yako, chukua majini yako, tapika yote, tapika hiyo majini, tapika hiyo majini, tapika hiyo majini, tapika hiyo majini, nakuchoma na moto.
Ndio. Toka. Mwachilie. Mwachilie ondoke. Fire. Toa yote. Tapika. Tapika yote. Tapika yote. Tapika yote. Tapika yote. Yes.
Hii majini yote iende, hii majini mwachilie, tapika yote, pokea kwa mdomo, hii majini yote naiangamiza na moto, itokee sasa Baba kwa mdomo, yanaweza sasa, yanawenda,
Iende. Mwachilie. Tapika. Fire. Toka. Fire. Fire. Yes. Toka. Mwachilie. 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 Mwachilie.
yanawenda, yanawenda, achilia kazi yake, ndoa yake.
Toka. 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 Yes. Kusanya.
Fungua sasa, fungua kazi yake, mali ilisika, nyota yake ya kazi, nyota ya ndoa, mali ilifita, mali ilifita, hata kuchomoa, ichomoe, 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 mali iliwekwa au ya mchawi ya majini, chomoa.
Yes. Fungua. Yes. Fungua. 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 Chomoa. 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 Yes. Ndio. Ndio. Yes.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Chomoa. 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 In the name of Jesus Christ.
Mwinue sasa. Thank you Jesus. Baba ni asante.
Asante Bwana.
Baba mrudishie kibali ya kazi.
Ndio. Ndio.
Masomo hii alisoma isipotelee bure.
Yes.
Pokea kibali ya kazi sasa.
Jesus.
Mtagusi. Basi ni ũguo, pokeeni sasa.
Pokea.
Mungu afanye mpokee baraka zenu.
Ndio.
Yesu afanye mahali unatakiwa uwe. Katika jina la Yesu.
Yes.
Simama na miguu yako, chukua dakika mbili, nimemaliza neno. Chukua dakika mbili, mwambie Yesu kupitia nguvu za Roho Mtakatifu, kile kiliwekwa ndani yangu na sio chako na ndio chako Jehova, kiniondokee leo, kianguke chini leo, kiniachilie leo katika jina la Yesu. Anza kulilia Mungu, zima hiyo wimbo, anza kulilia Mungu, mwambie Yesu, nikumbuke leo. Ulipotoa watu mahali walikuwa wametawanywa, watu wangekuwa kaa kwa nyumba wanakaa kwa makaburi. Mwambie Yesu, leo nikumbuke, kupitia nguvu za Roho Mtakatifu, walionifunga nisikuje nikajisaidia, walionifunga niishi na magonjwa, sio mapenzi yako. Walioniloga sijisaidiangi, walioniloga siwezi kazi ikaisha, siwezi pata ndoa ikasimama. Mwambie Yesu, nikumbuke leo, kupitia nguvu za Roho Mtakatifu, kupitia neno lako leo. Ambia Bwana, ongea na Mungu wako. Chukua dakika mbili, dakika tano. Andũ angĩ gũkũ mũgeragĩra mũtũrĩre mũritũ mũno, wengine hata sasa hivi unapitia maisha mabaya sana. Sio mapenzi ya Bwana, sio mapenzi ya Yesu. Wengine mnapitia hali za kukataliwa. Ambia Yesu, nikumbuke leo. Talk to your God now. Open your mouth now. Ongea na Mungu wako, mwambie through the Holy Spirit, kupitia Roho wako Mtakatifu, niondolee hizi vizuizi. Inazuilia kwenda ng'ambo, inazuilia nisifanikiwe, inazuilia maisha yetu, inazuilia ndoa isirudi, inazuilia nisipokee pesa. Ongea na Mungu wako sasa, si Mungu wako. Omothe omba kama hujawahi omba tena. Si Mungu wako. Hii ni neno Mungu alinipea.
Wengi wamevunjika moyo, maana kuna ahadi uliahidiwa na haijawahi pokea, hujawahi pokea, lakini sio mapenzi ya Jehova, sio mapenzi ya Yesu. Kuna wengine walisikia wakaenda kufunga na maombi machafu, wengine wakachukua picha yako, wengine wakachukua ile maneno wakaipeleka kwa uchawi. La ungekuwa unapokea mshahara mzuri, wengine wakasikia unataka kuongezewa salary, wakaenda kufunga, wakaenda kukuroga. Lakini Yesu mahali hapa leo, Yesu anatawala leo. Yesu kupitia nguvu za Roho Mtakatifu ametembea leo. Afungue watu JESUS WINNER, afungue watu JESUS WINNER, afungue watu JESUS WINNER. Mahali hapa leo Yesu anatembea. Endelea kulilia Mungu, chukua dakika ingine mbili, chukua dakika ingine tatu, ambia Yesu, hii maisha napitia, hii si maisha yangu, hii roho ya madeni imeniandama usiku na mchana. This is not my portion. This is not my portion. Mwambie Bwana, si mapenzi yangu haya. Kuishi bila pesa, hauwezi pata pesa ikae kwa mikono. Sio mapenzi ya Jehova. Leo tumejua sio mapenzi ya Jehova. Mapenzi ya Yesu ni tukae maisha mazuri. Mapenzi ya Yesu ni tuhesabiwe na mamilionea. Mapenzi ya Yesu ni tuhesabiwe na mamilionea. Mapenzi ya Yesu ni tuhesabiwe na wale wako na mabiashara kubwa. Mapenzi ya Yesu ni tuhesabiwe pamoja na wale wanapokea mishahara mikubwa. Mapenzi ya Yesu ni tuhesabiwe pamoja na wale wanakaa kwa ndoa za baraka. Mapenzi ya Yesu ni tuende ng'ambo. Mapenzi ya Yesu ni maisha yetu ibarikiwe. Mapenzi ya Yesu ni tukae bila dawa. Sema roho ya dawa iishe, roho ya dawa irudie wenyewe, roho ya dawa irudie wenyewe. Yesu aponye kansa, Yesu aponye ukimwi, Yesu akuponye pressure, Yesu akuponye diabetes, Yesu akuponye leo. Yesu afungue mlango uliofungwa mbele zako na wachawi. Usiende ng'ambo, usiolewe. Yesu afunje lango la saba na shuma. Yesu akufungue leo. Yesu afungue milango ya pesa tulipe kiwanja hii leo. Yesu atende, Yesu atembee. Ili ya Bwana leo, mwambie Yesu tembea, unifungue leo. Omba, omba, omba. Omba kabisa. Weka wimbo kidogo. Omba kabisa. Leo nataka tusihi Mungu. Anakorora gukoma thĩ koma thĩ. Watu wasitoke nje, kaa ndani ya kanisa. Wasa usikubali mtu atoke nje hapo. Hata kama ni magoti unapiga. Ũmũthĩ ndirenda andũ moe kiugo gĩkĩ na ithako. Sitaki wachukue hili neno na mzaha. Nataka hata kama ni magoti unapiga. Si Mungu mwambie nimekujua leo. Nimegundua leo sio mapenzi yako nikae maisha ninakaa. Sio mapenzi yako nivunjike moyo vile nimevunjika. Kuna wachawi walihusika, kuna madivaina walihusika, kuna madevil worshiper, kuna majini walihusika. Nikae bila pesa, ning'ang'ana kutafuta kazi. Ya baba, baba, baba. Ongea na Mungu wako. Baba, tukumbuke Bwana. Oh, Jehova. Oh, Jehova. Oh, Jehova. Oh, Jehova. Oh, Jehova. Kumbe hii maisha tunakaa Baba, sio mapenzi yako. Kumbe hii maisha tunakaa, kumbe sio mapenzi yako. Yesu, Yesu tembea, funga watu wako, maroho ya vifo kwa ifike mwisho. Yesu, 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 Yesu tembea, ponya miili yao. Yesu shuka, Jesus WINNER Githunguri, kwa nguvu zako za Roho Mtakatifu. Lia, lia, lia kabisa, lia, lilia Mungu leo, lilia Jehova leo, lilia Yesu leo, lilia Yesu leo, lilia Yesu leo. Yelelelelelele, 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 yelelelelelele. Oh Yesu, Jehova, kumbe hii kanisa Baba, Wameinua maombi machafu, kuna watu wameinua laana, kuna watu wameinua nguvu za giza. Washome na moto leo, release fire now, inameza kila vifungo, kila laana na maagano, isomeke leo, ituachilie leo, ituachilie leo. Fungua njia Baba, tupate pesa Baba ya kulipa deni. Yesu tembea, Yesu tembea, hapa wena, hapa wena. Jesus, hey Jesus, oh Jesus, oh Jesus, oh Jesus. Tembea wa mama leo, Yesu wafungue kwa nguvu za Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu wa Mungu, tembea wanaume leo, Baba wafungue kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, tembea kule nyuma, tembea katikati, hapa lena, Holy Spirit of God, kwa jina la Yesu, vunja vifungo, vunja nira zote, vunja nira zote, nira za maskini. Roho Mtakatifu, tutembele leo kwa jina la Yesu, vunja kila nira, nira za magonjwa, nira za madeni, lilia Bwana, lilia Jehova, mali biashara, mali pesa yako ilitawanywa, Yesu aiendee. Tuma Yesu, tuma Roho Mtakatifu aendee watoto wako, mali walitawanywa, awaendee milioni ya pesa, aendee, aendee, ekorondie, ekorondie, ekorondie. Oi Jehova, oi Mungu wangu, oi wacha leo neno la leo Baba, Roho Mtakatifu alitimize leo, alitimize leo. Roho Mtakatifu Baba wa Jehova alitimize leo, alitimize leo, alitimize leo. Roho Mtakatifu timiza neno leo, lizae matunda leo, watu wapokee financial breakthrough, watu wapokee financial breakthrough. Roho Mtakatifu tembea ukiweka kwa mikono yao financial breakthrough. Roho Mtakatifu kanyanga hiyo mikono, kanyanga mabega. Holy Spirit of God tembea sasa kanisa mzima. Roho Mtakatifu weka mali ya pesa, weka mali ya fedha kwa mikono yao, mikono yao ililaaniwa, haitagusa pesa tena, haitaendesha magari, haitagusa mamilioni, haitawekwa pesa ya ndoa.
Yes, Lord. Baba, ndio Bwana. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Roho Mtakatifu,
Yes. Shuka Roho wa Mungu. Tembea Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu. Pokea.
Roho Mtakatifu, Baba tembea, ukiweka mikono pesa yao, mali yao iwarudie, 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 iwarudie.
Ndio. Tembea. Ndio. Ndio. Yes. Ndio Bwana. Iwarudie. Iwarudie Bwana. Iwarudie. Kwa jina la Yesu.
Yarababa Shanto, Yeremamasia, Renae Master, Robo Shekerinae, Amakiutari Masaida.
Thank you, Jesus. Yes, Lord. Jesus. Jesus. Ndio Bwana.
Bwana ni asante.
Asante Bwana.
Mungu wa baba yangu, Baba unastahili, unastahili, Baba unastahili, Baba unastahili.
Ndio Bwana. Unastahili. Unastahili. Unastahili Bwana. Unastahili Bwana.
Roho Mtakatifu, tembea Jesus Winner, hata kama Baba sisi ni wenye dhambi, kumbuka leo Baba, kumbuka huruma yako, na kusihi leo, hata kama Baba sisi ni wenye dhambi, kumbuka huruma yako, kumbuka huruma yako, huruma yako ni mingi kuliko ghadhabu yako, upendo wako ni mingi kuliko hasira yako.
Tembea leo. Ndio. Ndio Bwana. Kumbuka. Huruma yako Bwana. Ndio. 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 Huruma yako Bwana. Huruma Baba. Oh, huruma yako. Oh. Oh God. Ndio Bwana.
Oi Roho Mtakatifu, tembea Jesus Winner, umbali Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, na nguvu zako Bwana, hata kufungua hiyo mikono ilaaniwa, inua mikono juu, Roho Mtakatifu, tembea hiyo mikono leo, toa hiyo laana, toa hiyo laana, toa hiyo laana Baba, ondoa leo, wainuliwe Baba, wapokee finances, wapokee mali ya fedha, mali na fedha Baba, turudishie kilichoibiwa.
Tuhurumie. Tembea leo. Yes. Jina la Yesu. Ndio Bwana. Ndio. Yes. Ndio. Roho wa Bwana. Roho Mtakatifu. Yes. Toa hizo laana. Toa zote Roho. Toa zote. Ndio Bwana. Ndio. Yes. Ndio. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Yes. Ndio.
Malaika Baba wa Yoeli 2 mstari wa 25 aliwaambia Waisraeli, mtarudishiwa miaka iliyokuliwa na nzige, parare na matumatu.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. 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 Yes.
Waachie huyo malaika, waachilie Roho wako Baba Mtakatifu atembee na Kirejeshe watu miaka iliyokuliwa na nzige na parare, warudishie, warudishie.
Achilia. Achilia Roho Mtakatifu. Ndio. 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 Warudishie. Ndio.
Roho Mtakatifu.
Yes. Yes. Pokea, receive it.
Baba, utembee ukirejesha maisha watu wako.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Baba, tunasema ni asante, tunakupigia sadaka ya makofi, tunaliinua jina lako mchana wa leo.
Asante Bwana. Oh, thank you Jesus. Asante Bwana Baba.
Tunasema Baba unastahili, nasema Baba unastahili, nasema Baba unastahili, nasema Baba unastahili, tunasema Yesu unastahili.
Unastahili. Hakika unastahili. Hakika unastahili. Hakika unastahili. Unastahili.
Baba kuweza mambo yote.
Ndio Bwana.
Asante kwa neno lako, asante kwa neno lako.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Shangilia neno la Bwana, shangilia neno la Bwana, shangilia neno la Bwana, shangilia neno la Bwana.
Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Oh, hallelujah.
Mwambie Baba ni asante.
Asante Bwana.
Inua jina la Bwana, mwambie ni asante kwa hilo neno limeshuka leo, ya kwamba mambo ambayo tunapitia sio wewe umetenda na sio mapenzi yako, kuna watu walihusika.
Asante Bwana. Asante Bwana. Ndio. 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 Yes.
Asante maana magonjwa imeisha.
Ndio.
Asante Roho Mtakatifu, vifo vimefika mwisho.
Asante. Ndio.
Asante Roho Mtakatifu, tumefunguliwa leo.
Asante. Asante.
Asante Roho Mtakatifu, tumeinuliwa leo, tumerudishiwa mali yetu.
Asante. Asante. Asante.
Asante Yesu, maana mahali pote ulitembea Yesu ulitenda mema.
Asante. Ndio. Yes.
Hata leo Yesu Baba tenda mema.
Ndio. Tenda Bwana.
Hata leo Yesu ponya mahali hapa.
Yes. Ponya.
Hata leo Yesu fungua mahali hapa.
Yes. Fungua.
Hata leo Yesu inua watoto wako.
Yes. Inua.
Hata leo Yesu bariki watoto wako.
Yes. Bariki.
Hata leo Yesu tenda ulivyotenda zamani, maana Baba ulivyotenda zamani, hata leo unaweza.
Yes. Tenda Bwana. Yes. Unaweza Bwana.
Mwambie hata leo unaweza.
Hata leo unaweza.
Ulivyotenda zamani, hata leo Yesu unaweza.
Unaweza Bwana. Unaweza hata leo.
Zidi kututendea, zidi kututenda mema, zidi kutubariki, zidi kutuinua.
Oh God. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Kwa jina la Yesu tumeomba, tumeshukuru na tumepokea.
Ndio Bwana. Jina la Yesu. Yes. Ndio. Yes.
In Jesus name.
Amen.
Shout a big amen.
Amen.
Shout a big amen.
Amen.
Patia mwenzako haiteni, mwambie Roho wa Mungu afanye kazi kwako,
Roho wa Mungu afanye kazi kwako, aponye maisha, abariki maisha, ainue maisha yako, maana kile unapitia si mapenzi ya Bwana, ni mapenzi ya wanadamu.
aponye maisha yako, abariki maisha yako, ainue maisha yako. Mwambie maana kile unapitia sio mapenzi ya Bwana, ni mapenzi ya wanadamu. Leo Yesu afanye mapenzi yake ndani ya maisha yako katika jina la Yesu.
Leo Yesu ndani ya maisha yako katika jina la Yesu.
Shout for the Lord.
Thank you, Jesus.